Yes, mambo vipi mwana michezo kokote pale ulipo? Hii ni Sauti ya Michezo, tuko hapa kuzungumza yaliyokuwa mengi ya kimichezo. Ni kusitu ambaye unajiunga nasi hivi sasa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha zaidi, na mbele yako ni Captain Mandala huyo.
Ah, mzee wa Kizinga.
Mzee Kizinga tena.
Ah, au sio?
Wewe kaka.
Niambie.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri, niambie mdogo wangu.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lete habari.
Umemuona jana mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti wa Young Africans, mjumbe wa kamati ya mashindano FIFA amezungumza siku ya jana.
Ya, tumemuona na tumemuona pia anaupongeza uongozi wangu wa Simba Sports Club
Kwa nini unaupongeza uongozi wa
kuto kuhudhuria.
Simba?
Ya.
Mandala. Mandala, rudia tena, sijakuelewa.
Narudie, naupongeza uongozi wa Simba Sports Club kuto kuhudhuria
Aha. Kuto kuzulia wapi?
ule mwaliko wa vyeo vya kudownload.
Ah.
Ya. Unajua kuna kitu kimoja niwaeleweshe nyinyi waandishi au Watanzania. Mimi siwezi kukataa au kukubali. Huyu injinia tuliambiwa yeye ni msimu uliopita tuliambiwa yeye ni nini mlisema mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hilo ukifanya research ndani ya CAF iko cheo hakipo. Ila kuna mialiko inatokea.
Aha.
Nisikilize vizuri.
Aha.
Kuna mialiko inatokea.
Aha.
Ile mialiko kila city inaandikwa jina la mtu ambaye atakuja kukaa.
Ah.
Tumeona kuna baadhi ya mikutano ya CAF mwaliko anapewa Engineer Hersi na tunaona kiti chake kimeandikwa Hersi. Si ndio?
Ndio.
Sawa, tukubali labda ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kama mwenyekiti wa vilabu, mbona matukio makubwa ya Afrika ya kimpira mbona tumuone?
Kama yapi?
Swali la msingi. Kuna tukio kubwa la kuzidi michuano ya CAF? Kuna matukio makubwa ya kuzidi fainali?
Hakuna.
Je, wewe mwandishi ulimuona Engineer Hersi katika fainali ya CAF msimu uliopita?
Hakuna.
Hivi unanielewa vizuri? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, wewe ndio vilabu vyako umevikumbatia. Na uzuri klabu mojawapo inayocheza fainali imetoka katika ardhi yako wewe Tanzania. Kama mwenyekiti wa mpira au mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ulimshuhudia ukimuona katika fainali? Jibu hakuna. Na ndio maana viongozi wa Simba huwezi ukawaona waende tu wampongeze Engineer Hersi kwa kuteuliwa eti sijui mjumbe wa FIFA.
Jana mjajitokeza ni kwa sababu yeye hakutokea kwenye finali.
So hiyo tu, wewe sikiliza bado. Sababu nyingine, FIFA ina platform, au tunaweza tukasema ina page account, official page za FIFA.
Yes.
CAF wana official page za CAF. TFF wana official page ya TFF. Ukitoa page ya Yanga uliona wapi habari ya engineer kuteuliwa kama mjumbe wa FIFA? Uliona wapi? Ukitoa kwenye page ya Yanga, naomba unikumbushe labda baba mimi sifuatilii mitandao.
Hajapostiwa.
Na kuuliza swali, ukitoa katika page ya Yanga uliona kwenye page gani wameiposti habari ya kumpongeza Engineer Hersi?
Lakini yeye anavyodai amepewa barua.
Usiniambie wamedai. Hebu nielewe, hili ni tukio kubwa. Unapoongelea mjumbe wa FIFA, tukio kubwa. FIFA sio wajinga eti wamteue kiongozi mkubwa afu asimpost.
Mandala.
Wewe nisikilize. CAF sio wajinga, hateuliwe kiongozi mkubwa kutoka FIFA alafu kutokea Afrika asimposti kwenye peji. Sikiliza, TFF sio wajinga, ateuliwe kiongozi kutoka katika ardhi zetu asimposti. This is the competition of business.
Ah?
Na afungua leo akili.
Aha.
This is the competition of business. Unapomwongelea Engineer Hersi, unaongelea ubavu wa pili wa GSM Group. Unapoongelea Yanga, unaongelea shavu la kushoto la GSM Group. Tunapata vipi platform kuhusu bidhaa zetu? Lazima tutumie hafla kama hizi. Tutapataje waandishi kutangaza bidhaa zetu? Lazima tutumie hafla hizi. Na ndio maana Yanga hawaishi na hafla. Nisikilize, Yanga hawaishiwi na shughuli. This is the competition of business. Haya ni mashindano ya kibiashara.
GSM anatengeneza bidhaa kama za Mo Dewji. Nisikilize unielewe. GSM anatengeneza bidhaa kama za Mo. Tutateki vipi soko? Lazima tutumie brand ya Yanga. Tutaitumiaje Yanga? Lazima tumtumie Engineer Hersi. Na ndio maana Yanga shughuli haziishi. Nimekuuliza maswali ya msingi. FIFA wanawezaje kumteua kiongozi afu ashindwe kumposti kwenye page ya FIFA?
Lakini jana yeye kaongea Mandala.
No! Nani kaongea?
Engineer
Sawa, ndio kaongea page, kwani kuongea shida gani?
anasema kaandikiwa, amepewa barua ya kuwa kwamba yeye atakuwa mjumbe wa kamati ya mashindano.
Ndio. Na mimi nimeandikiwa barua, nimepewa ujumbe wa mwenyekiti kamati ya mashindano. Nimepewa.
Wapi?
Na mimi nimeandikiwa barua na FIFA.
Wapi? Umeandikiwa na wewe?
Na mimi nimeandikiwa. Sio niongee na mimi. Na mimi nimeandikiwa na mimi mjumbe nisifieni. Kaongea engineer na mimi nimeongea, nimeandikiwa barua na FIFA.
Wewe unaamini anaweza kadanganya?
Sio kuamini, ninakuuliza hii swali. Unasemaje?
Wewe unaamini anaweza kadanganya?
Kama waweza kutudanganya Bernard Morrison ana mkataba na Yanga miaka miwili, alafu ana mkataba. Kama waliweza kutudanganya huko hujazaliwa wewe. Wewe hujazaliwa.
Wepo kaka.
Kama uliweza kutudanganya Bernard Morrison ana mkataba na Yanga miaka mingapi? Miwili. Nisikilize. This is a competition of business. Yanga wanaandaa shughuli haziishi mara kwa mara, kutumia nyinyi waandishi kutangaza bidhaa zao bila kujijua. Nyinyi waandishi mnakiza vichwani
Kwa Yanga wako gizani hapo.
na kufungua. Nyinyi ndio mpokezani waandishi, na wafungua leo hii kitu.
Fungue Mandala.
Lakini mnafanyaga biashara bila kujijua. Mkishaenda pale mna makamera yenu, mkishatangaza bidhaa za watu, mnapewa kuku, mnakula, mnaondoka. Mnatakiwa Yanga kikuiteni mdai lazima kutangaza bidhaa za GSM. Hii ni biashara, vita, competition of business. Na wafungua akili. Ndio maana Yanga hawaishi na shughuli. Wanajua akianzisha shughuli, nyinyi waandishi mtaenda kufuata content. Mkifuata content bidhaa zao zitakaa mezani. Jana engineer anaongea mambo ya FIFA, kuna bidhaa za GSM. Yaani wapi na wapi bidhaa za GSM na FIFA? Which about what? For what? Use education or use knowledge.
Ndio mzamini.
Kazamini, yani kwa GSM kazamini FIFA.
Yanga.
Yanga na kuuza na yani hivi kuna compare gani? Yani kuna mahusiano gani Yanga na cheo cha engineer?
Na engineer rais wa Yanga Africa.
Wewe nakuuliza swali. Ulishawahi kumfuatilia Motsepe? Si rais wa mpira Afrika? Timu yake timu gani? Mamelodi. Ushawahi kuona anahusisha Mamelodi na mpira Afrika? Ushawahi kuona? Ulishawahi kuona? Sasa kuna mahusiano gani Yanga na cheo chake FIFA?
Jana alikuwa anazungumzia safari nzima.
Wewe sawa, akazungumzia brand, uliiona nyuma brand ilikuwa brand gani? Na afungueni akili nyinyi, mbona mnajiweka uzito? Brand nyuma yake kulikuwa kuna brand gani? Na nini? Mbona muongee vinywaji vya GSM mjaviona au hamvioni? Au kisa mshakula kuku hamuoni?
Kwani kuna ubaya Mandala?
Nimekuuliza swali. GSM kazamini FIFA. Unajua uko umeelewa na nielewa vizuri ninachokizungumza. Wewe unajizima tu data. GSM kazamini FIFA. Haya, brand ya GSM vinywaji vimetokea pale vimeenda kufuata nini? Sikiliza, Yanga haziishi hafla kwa sababu wanatengeneza brand ya vinywaji vyao, kuvishusha vinywaji vya Mohamed Dewji.
Kuna
Nisikilize. Na ndio maana Yanga hafla haziishi. Ukitaka kufuatilia hiyo, Yanga uzuru haziishi. Na lazima katika uzuru lazima wahusishe vinywaji vyao. Ndio maana kitu cha msingi kama ile shughuli ya FIFA ya kupongeza kwa FIFA inahusiana vipi? Who relationship between FIFA and Young Africans or GSM? Yaani kuna uhusiano gani?
ile ilikuwa ni safari Mandala.
Si, wewe pelekaga mic zako na kamera, wewe peleka, wewe si mbishi. Na kufungueni akili kwamba mnaenda kutengeneza brandi. Mimi nitaka kufanya tangazo kwenye media yako shilingi ngapi? Unafanya biashara bure? Kinywaji mimi nitakutangaza kwenye media yako bure? Wewe unafanya kutangaza brand za GSM unapewa hela? Au unafanya vinywaji vilivyogana zile brand za GSM kuona na kupeleka mjini brand za watu? The business.
Unataka kuniambia jana akatumia brand ya FIFA kwenye kutangaza?
Wewe si umeona babu, kwa nini hamjakuwepo? Just wewe ulikuwepo. Vinywaji kwa vione pale.
Hawajaona hivi.
Sijakwambia ametumia FIFA. Nyinyi ni wewe umeniambia kwamba kaandikiwa barua. Nikakuambia kitu cha msingi, FIFA anaweza kumteua mjumbe asimtangaze? Au tuache FIFA, Yanga au Simba wanaweza kumteua mtu asimtangaze?
Hakuna.
FIFA amemtangaza engineer.
Hawajamtangaza.
Sasa wewe kwa nini umejithibitisha kama yeye katangazo? Au wewe unajua kama yeye mjumbe, wewe umejua wapi?
Kwa tuseme watu wanaongopewa.
Jibu nani watu, wewe umejua wapi? Wewe habari umetoa wapi?
Jana safari jana imezungumzwa yote, mambo yamewekwa hadharani.
Jambo safari ya nini? Wewe si mwandishi.
Wewe uliona wapi? Ulisoma wapi? Kwenye ukurasa wa nani umesoma?
Hata kwenye vikao wanahudhuria.
Yani jamani, vikao vya nini? Nimekuuliza, Yanga akitaka kumtangaza mtu au Simba wanatangaza klabu, wanatangaza nani?
Wanatangaza klabu.
FIFA kama amemteua engineer kama mjumbe, uliona kwenye page yao katika platform za FIFA uliona?
Na mnukuu engineer kama alivyoeleza.
Nani? Ndio maana nikwambiaje, kama engineer kaongea, mimi nimeongea, na mimi nimeteuliwa FIFA, na mimi niaminini mnisifie. Na mimi nimeteuliwa FIFA. Wewe unaamini kuongea? Na mimi nimeteuliwa. Sikiliza bro, dunia ni kijiji. Dunia ni kijiji. Engineer anaweza akaalikwa katika shughuli za FIFA, na ndio maana nyinyi mmeona kiti katika shughuli za FIFA imeandikwa engineer. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba engineer kweli kaitwa FIFA kama mjumbe mpaka ninapoona post katika page ya FIFA. Kama ninavyogopa tuziamini habari mpaka tuone katika post ya Simba, hatuamini habari mpaka tuone post ya Yanga. Wewe huwezi kuthibitisha kitu kama Yanga hajapost. Si ndio? Hawezi kuthibitisha kitu kama Simba hajafanya nini? Hajaposti kwa habari ya Simba. Yaani ikitokea Simba wanataka wamtambulishe mchezaji, hauwezi kuamini mpaka Simba afanye nini? Waposti. Yanga akitaka kumtambulisha mchezaji waamini mpaka Yanga afanye nini? Waposti. Na mimi siwezi kuamini mpaka nione katika platform za FIFA zinaposti.
Kwa maana yote tuamini kwamba engineer amepotosha watu.
Wewe ndio utaongea wewe, mimi siamini. Nimekwambia by me personal, naongelea mimi. Siwezi kuamini mpaka nione FIFA imeposti. Siwezi kuamini, sitaki kuamini eti ateuliwe cheo kikubwa kama kile CAF simpongeze. Siwezi kuamini ateuliwe cheo kikubwa kama kile TFF simpongeze. Sisi sio wajinga. Umeelewa? Naelewa ni biashara za kimpira hizi. Hatiki zinachezwa.
Hata tunacheza.
Nielewe mimi ninachokwambia. Hizi ni biashara za kimpira. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mdogo wangu, sisi watu tuliosoma Cuba ni vigumu sana kututeka akili zetu. Tuna tabia kukompea matukio, tunafananisha. Najiuliza kama aliweza kutuambia Yanga katika peji yao, kutuambia Bernard Morrison ana mkataba miaka 2 na Yanga afu hana. Hashindi kutuambia hivi. FIFA sio mchezo. Wazungu wangapi huko waruke Man City haja kuchukua engineer? Wewe umeona hapo wazungu hamna, wameisha. Wazungu wameisha.
Pengine umeona mchango wake kwenye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Upi? Tusubiri tuone.
Kaona anafaa kwenda mbele.
Wewe katika mwenyekiti barani Afrika, kama haya katika kazi yake aliyoifanya, kazi kubwa atakuwa azifanya, uliona akizifanya. Rais Msepo unamuona anatembea na unaona matukio makubwa unamuona. Alikuja kwenye fainali ya CAF, unamuona kweli rais yupo pale jukwani. Ya. Wewe mwenyekiti wa vilabu, Simba anacheza fainali haonekani. Afu sisi tuje tukusifie. Tuseme tu mwenyekiti wa vilabu. Mwenyekiti wa vilabu anakuwa shabiki.
Katika yale ambayo ameyazungumza amesema atakwenda kuunganisha umoja wa vilabu vyote barani Afrika.
Upi angeunganisha, angekuja kwanza kwenye fainali Simba akicheza, ndio tukaamini kweli mwenyekiti wa vilabu. Ulimuona? Wewe ulimuona? Na upongeza uongozi wa Simba kufanya jambo kubwa sana kwa kuonyesha.
Kwa Mandala hicho tu kwenye kutokea kwenye fainali inatoa hivi vyote ambavyo vinaonekana hivi.
Sasa tutakuja, yani wewe baba mwenye nyumba anakuja mgeni kwa ajili yako afu wewe haupo. Hauna hadhi ya kuwa baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi binafsi mimi siwezi kumpongeza Engineer Hersi mpaka nione peji ya FIFA ikipost. Page ya FIFA iposti kwamba tumewateua wajumbe kadhaa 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 na jina la nilione pale. Kwa sababu kila tukio la FIFA linapostiwa. Kila tukio la FIFA linapostiwa. Moja, mbili, chochote FIFA anaposti. Haya, CAF anashindwa kumpa pongezi, tuone waposti. Ndio nitanyanyua mikono yangu hivi.
Jana wamekwenda mbali kusema kwamba viongozi wengine wanapaswa kujiunga kwa injinia, kujifunza, wanala kujifunza kutoka kwa Engineer Hersi.
Kipi? Kipi? Kipi?
Fika mpaka ngazi ya FIFA.
Yaani tufike ngazi ya FIFA kipi babu? Trend hizo trend zinatengenezwa jamani. Watu wanataka kufanya business mjini hapa babu, watu wanatumia trend hizo babu. Mtakumbuka maneno yangu mimi naongea hapa.
Kwa watu wamelala.
Mimi sio naongea ujinga, mtakumbuka maneno yangu. Hizo trend zinatengenezwa.
Nataka kuniambia engineer sio mwenyekiti wa vilabu, si mjumbe wa mashindano.
Mimi siwezi kustambui mimi, na huwezi kunilazimisha mawazo yangu. Mimi hayo mawazo yangu mimi ndo sitambui na nina sababu za kuto kumtambua. Sio sitambui tu nalopoka, nina sababu.
Babu.
Kwa sababu tunaziona Yanga wenyewe wakitaka kutoa taarifa wao wanatoa katika peji yao. Simba akitaka kutoa taarifa wanatoa katika peji yao.
TFF wanataka mfukuze mtu amletee mtu anatoka katika peji yao. Kwa nini FIFA wamtambulishe au wateue wajumbe afu asipost? Wewe uliona kwenye peji ya FIFA?
Sijaona.
Sasa tuamini nani? Mimi nilivyosikia tu engineer kateuliwa kwenye sijui mjumbe, moja kwa moja nikaingia katika peji ya FIFA kutafuta. Wacha nipekue, wacha nipekue, wacha wapi?
Umepekua kwa kweli.
Nikasema basi turudi kwenye CAF huku. Tafuta blog za CAF zote. Wapi? Si ninge kwenye mitandao gani sijui.
Na kesho yake ukiingia hakuna.
Jamii Forum wapi? Haya, eti nje nimsikilize mtu aone nimetolewa, nimeletewa barua. Fuati. Tusubiri tuone. Kwani FIFA sipo? Au mpaka tupige simu tuulize FIFA.
Hivyo.
Viongozi wa Simba washapiga simu wameambiwa mnachoma iko.
Viongozi
Wa Simba washapiga simu wameuliza. Waambia hamna hapo buba, hamna kitu.
Mandala.
Ah, wewe watu wajanja wana Simba wajinga. Watu wanachekea chooni huko.
Kwa viongozi wamepiga simu.
Washapiga simu waambia hamna lolote. Buba hapo.
Hamna lolote.
Hapo business zinaendelea. Watu saidia tu biashara zao tu basi. Lakini cha kuwasaidia waandishi, muwe makini. Kama nyinyi mpo kwa ajili ya kutafuta hela, watu wanatumia upepo wa kufanya branding, business branding. Hiyo nakwambia ni serious. Nyinyi mnachukulia poa, mnaenda tuna makamera yenu. Ole kuna supu, mnaenda kunywa supu. Mnatumia nguvu kubwa. Nyinyi ni brand, mnatangazia tu brand. Tufanye business branding. This is business, okay? Do you understand? Hii ni biashara. Haya, wewe FIFA na vinywaji vinahusiana nini? Waboti wote. Yaani kila tukio mabango nyuma. Kila tukio na nyinyi mnaenda tu, mnaenda tu. This is a business. Na afungueni akili nyinyi waandishi. Nakwambieni tu ukweli. Kuna kipindi lazima mjue thamani yenu kama waandishi, nyinyi ni nani. Sio tu mnaendaenda kufuata fuata content ovyo ovyo. Bana blaza, sasa tunakuja nyuma hapo kuna vinywaji tunaviona, tunafanyaje hapo? Sasa mimi kama media yangu ndogo niandaa hata laki na nusu. Maisha ndo anaenda. Unampeleka mtu mjini.
Lakini jana kulikuwa kuna mwaliko Mandala.
Mimi nilishaenda media moja nikavuliwa t-shirt ya Simba kisa na beti. Ndio sikuwalaumu kwa sababu ni business. Unanielewa vizuri? Nimeenda media nimeambiwa tangazo la kwenye mdhamini wa nini? Wa kampuni yako na mdhamini wetu sisi wanafanana. Kwa hiyo hiyo t-shirt itabidi uivue. Nikavua na kweli nikabadilika, nikavaa shati la mtu mwingine kabisa kama kanzo. Nimekubali kuvaa shati kama kanzo kwa sababu nimevaa t-shirt yenye tangazo ambayo inafanana na matangazo yao. This is business. Nyinyi waandishi mnalaga wapi nyinyi? Hawataki hela, nyinyi hamtaki hela. Au mnaogopa Simba na Yanga? Kwanza leo naanza kuwasemea waandishi mwanze kupata hela. Naanza kuwasemea, nimeanzisha kampeni sasa hivi. Sasa hivi hamna kwenda kufanya interview sehemu kama brand zao kiziweka, labda ile zile michezo ya bafu ya TFF ile sawa. Hizi mtu kaandaa supu zake, sijui mtu kaandaa nini.
Jana nimepata wasaa wa kupita kwenye page ya Young Africans nikasoma moja kati ya comment inamzungumzia mheshimiwa ama mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, akasema kwamba ana kila sababu ya kwenda kwa engineer kumuuliza ni njia gani ambazo anapitia miaka 39 huko alikofikia. Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo Mandala yamekuwa yanaendelea.
Simba na Yanga ni watani. Yaani kitu sio kijua, sisi na Yanga ni watani. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hebu tuweke sasa chini engineer na nani? Na Mangungu. Uweze kufanisha anachokifanya engineer, Mangungu naye akifanya. Wewe unamjua nyuma Mangungu na nani? Mangungu ashaye kwa mbunge, engineer ashaye kwa mbunge. Anakuuliza tu swali wewe.
Engineer bado
Sasa mbona tumwambie engineer akatafuta tiketi agombea mbunge? Kisa kafanya Mangungu, engineer ndo Mangungu naye afanye. Kitu anachokifanya sio kila mtu anakifanya. Mangungu ashakuwa na cheo kikubwa hapa Tanzania, mbunge anaongoza watu raia. Engineer ashakuwa mbunge. Si vyote vya kudownload kwa mitandao hivyo, masui nani? Vyeo vyao vya kujipajipa kwenye makaratasi. Wewe unaongea nini wewe? Tuache kukompea vitu, tuache kulinganisha babu. Tuache kufanya kukompea. Mo mwenyewe kashakuwa diwani, Mo kwa diwani si mkoa gani? Washakuwa wewe engineer alikuwa wapi? Ulishakuona hapo.
Sasa Mandala, umezungumza mengi, labda ningependa tuweze kumaliza. Una lipi sasa la kuambia mashabiki wa Young Africans wale ambao wanaamini kiongozi wao ni mjumbe wa kamati ya mashindano FIFA na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika?
Mwambie wao waamini, mimi siamini. Kama nione FIFA akiposti, FIFA aposti au CAF aposti ndio naamini. Mimi siwezi kuamini. Oya, mimi sio mtu wa rahisi rahisi uniaminishe kitu eti kirahisi rahisi kurupuke tuko. Mimi mwenyekiti sio yani, tunafuata protocol by protocol.
Kama ikiwa hivyo, na wewe kuanzia kesho ndio mwenyekiti.
Nikiona kama kweli hivyo mwenyewe sinasema tu jamani, na mimi nimechukua kadi mwenyekiti wa nini? Wani sina unajitangazia kuna ubaya kwani? Basi inatumika tu nguvu yako.
Kama una nguvu ya peji kubwa ya Yanga kama ile, unaweza kuwaita waandishi ukafanya unavyoweza wewe. Si unasema tumeteuliwa, na anaweza akasema hata rais wa FIFA yeye. Utakataje?
Shukrani sana.